Mimi kama Dennis nasimama kiti hapa Embakasi, kiti ya MCA on a serious matter. Usinione nimevaa gumboot ukaona mimi ni mjinga. Sasa mumeleta hapa mada. Mimi kama Dennis, kwanza nafaa mjue leo kiongozi ya Western His Excellency Right Honorable George Natembeya atakuwa Citizen TV saa 3. Kwa hivyo nataka muwatch yeye kabisa, msikie vile anasuluhisha shida ya Kenya. Mumeleta mada sijui ya Winnie. Mimi nataka kuambia Winnie Odinga, hiyo mali ni ya baba yako, sio ya Oburu Odinga. Oburu ako na watoto wake. Unajua Oburu alikuwa analala huko saa ile Raila anatafuta mali. Sasa saa hii ameona Raila amelala ati anatafuta kuingia kwa ofisi. Sio Oburu, wewe ndio tengeneza ofisi yako. Wewe una pesa ya kukomboa nyumba uingie hapo uweke ofisi yako. Niliona kijana mwingine hapa alikuja hapa, huyo kijana anaitwa nani? Alingoja Raila akufe ndiye akuje. Huyo kijana asikuja hapa tena. Apeleke hiyo ukumbavu huko Siaya. Hii Kenya lazima tuirekebishe. Na nyinyi mnajua mzuri sana. Kuna Rigathi Gachagua, kuna Fred Matiang'i, kuna George Natembeya. Nilisikia wengine hapa wanatupigia kelele ati wanasema, oh, George Natembeya usifanye kazi na Rigathi Gachagua, ati kama utafanya kazi na Rigathi Gachagua hiyo gari limehama. Nani alikwambia uingie kwa hiyo gari? Sisi tumeambia George Natembeya kwa sauti afanye kazi na Rigathi Gachagua sako kwa bako. Sababu ya nini? Sisi kama jamii ya magharibi tunajua tumetembea hii safari kwa muda, tumeuawa kwa muda, imetosha. Enough is enough. Hatutatembea tena na watu. Spika,
Swali. Mheshimiwa Spika na mbunge, ni mimi nilisema tumehama, nimehama kwa gari Natembeya. Nataka uniambie mmewawa na mmewawa na nani kama Waluhya, na wakati mheshimiwa gavana anafanya na Gachagua, ni kiti gani Mluhya anaenda kupewa?
Sawa, umeuliza swali mzuri.
Jibu hizo please.
Sasa wacha niwaambie, sisi kama jamii ya magharibi since 2007 mpaka 2022 tumeuawa ya kutosha. Sisi tulikuwa tunapigia kura Raila Amolo Odinga. Tumetembea na nyinyi safari mrefu sana. Saa hili tumetembea na nyinyi, mnaona sisi ni useless. Mkatafuta Ababu Namwamba, mkapiga teki. Mkakuja saa hii Edwin mtoto wetu. Saa ile Raila amekufa, mkaona Edwin ni useless, mkampiga, mkamfukiza kwa chama. Sasa nasikia tena mko hapa mnasema ati Waluhya lazima utembee na sisi. Ngo. Ngo, hatuwezi. Hiyo nayo forget it. Ninawaambia hapa wazi, jamii ya magharibi na Waluhya mnisikize hapa, Waluhya mnisikize hapa. Sisi hatutatembea na watu ambao hawajui kutafuta uongozi wa nchi hii. Tunaenda kutafuta uongozi na jamii ambayo imeonja urais, na hiyo jamii ni ya Wakikuyu. Na sisi sio Nilotes bwana, usituweke kwa Wakalenjin. Sisi tunatafuta uongozi na Wakikuyu. Sababu ya nini? Hata Wamalwa alitembea na Mwai Kibaki akakuwa vice president. Walai bilai, Wamalwa kama angetembea na hao watu angekuwa kitu. Hao watu maji iko Mombasa, maji iko kama mahali, kila mahali. Hawa watu wa maji si watu wazuri. Sasa wasi wache. So mimi nataka kuambia George Natembeya, wewe ndio simba ya magharibi, hakuna simba ingine.
Wale wengine wanakuja ni paka. Sisi tunataka kuambia Natembeya kwa ile meza ambayo utaenda. Usipokuwa kwa hiyo meza, piga kila mtu slap, tuvunje hiyo meza, twende mahali pengine. Hatutakubali mtu yoyote 2027 kutupanga kama jamii ya magharibi. Nyinyi si mnajua nyinyi watu wa maji tumetembea na nyinyi. Nauliza, namalizia. Mimi nauliza, meli mko nayo. Nyinyi mko sahi kwa broad based government. Mumepewa treasury, Mluhya ako nayo. George Natembeya na kuomba mtoto yetu. 2027 sisi tutakuwa hapo, ukisema left, left. Kama hutaki George na George ndiye Alpha and Omega, hakuna mwingine.